Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea ni kwamba Mr Pimbi ameweza kutoa taarifa kuhusiana na hii ngoma mpya ya Diamond Platnumz, na hapa ameweza kutoa somo kwa wale ambao wanajaribu kumfuatilia Simba kwa makini zaidi. Yeye maneno ya Mr Pimbi anasema kwamba uchawi wa Diamond huu hapa, video yanatuzana akaonyesha kila kitu. Hapa ameweza kutoa hoja kubwa sana na akimlinganisha Diamond pamoja na Harmonize kwamba kuna vitu vingine Mondi anawapiga gepo wasanii wengine kwa sababu video wanaogopa kutia hela. Siku zote ukitaka upate kitu kizuri lazima utoe pesa ili uweze kupata kitu kilicho bora zaidi. Sasa ukitazama ngoma nyingi sana za Diamond unaweza kusema labda pengine labda ni za kawaida, lakini director aliyetumika kwenye video ya Diamond ndio director huyo huyo ambaye ametumika katika upande wa Harmonize. Yaani maana yake ni kwamba Harmonize amefanya kazi na director Ken, lakini director Ken huyo huyo alishafanya kazi na Simba, na ubora ambao alishafanya kwa Simba hatuoni kwa Harmonize. Kwa hiyo tunaona kuna gap ambayo yani Simba akifanya kazi na director fulani imekuwa ni tofauti na hawa wengine ambao wanafanya kazi kwa mazoea, kwa maana ya kwamba wengine wakifanya kazi na director huyo huyo na vifaa vile vile wanashindwa kukopo na mazingira, wanashindwa kuendana na ile trend ambayo ameianzisha Simba. Sasa basi tunaona kwa upande mwingine ni kwamba Mr Pimbi anasema kwamba Diamond Platnumz amefanya makubwa sana, ni kama yani labda unaweza kumuita labda mchawi kutokana na anachokifanya, kwa sababu tunaona kwenye hii video ameonyesha kila kitu kwamba uwezo, quality, klasi, ameonyesha klasi ambayo haikuwahi kuonekana kwa wasanii wengine. Na hata ukiangalia video zote zilizotoka kabla ya Simba hajatoa Natulizana, tunaona, naweza kusema kitu kimoja ni kwamba ni mafanikio makubwa ambayo ameyapiga Diamond Platnumz kutokana na uhodari wake wa kutengeneza script, lakini pia kuwekeza katika video. Simba unaambia bwana, kwa kawaida ngoma zake nyingi huwa anatia hela ya maana, anatia hela ya maana, yani hata kama ni milioni 100 basi inateketea, inateketea kwa ajili tu ya kutengeneza kitu kilicho bora. Lakini pia kwa wasanii wengine kitu ambacho kinawatofautisha mpaka watu wanamwona Diamond pengine labda ni mchawi kufanya kazi nzuri ni kutokana na ubahili walionao, kwa sababu tunaona katika comment aliyozungumza Mr Pimbi kwamba mtu yuko tayari kutoa milioni 100 kumnunulia mwanamke gari, lakini hayuko tayari kutoa milioni 100 kwa ajili ya video. Yani hayuko tayari hata kidogo kutia milioni 100 kwa ajili ya video. Yani anaona hii hela hii bora nifanye kitu kingine cha anasa, lakini kwa ajili ya video hapana. Mimi nina kipaji basi nitafanya kitu kingine. Sasa ukiangalia vizuri ni kwamba hiyo ni mbaya sana, kwa sababu tunaona pengine usipowekeza katika kazi zako kwa namna moja ama nyingine inakuja kukuletea wewe athari, kwa sababu tunaona maajabu ya hii video. Kwanza inashika namba 6 on trending. Inashika namba 6 on trending, lakini kingine ni kwamba ngoma hii ni kwamba imeonyesha utofauti mkubwa baina ya Diamond pamoja na wasanii wengine. Kwa hiyo wengine hata wakitoa project inabidi sasa wajipange. Kwa sababu uwekezaji ni mkubwa sana. Simba amefanya uwekezaji mkubwa sana katika karia yake ya muziki, na ndio kitu ambacho kimekuwa ni tofauti na wasanii wengine, wanashindwa kuwekeza katika muziki. Na yeye kila siku aga anawaambia jamani, wekezeni kwenye muziki kwa sababu muziki unalipa, na tunaona hiyo promo imemsaidia sana kwa sababu nyimbo zake zinafanya vizuri zaidi nje ya Tanzania. Sometimes unaweza ukachukua ngoma ya Diamond, unaweza ukachukua ngoma ya mtu mwingine, lakini ukiangalia ngoma ya Diamond, unaona kabisa kwamba hapa kuna vitu vingine jamani, huwezi kubishana kabisa kwamba hii ngoma ni kali. Na hata kama audio ni mbaya, kwa sababu ukiangalia audio ya Natulizana wengi wameiponda, lakini msanii ameprove wrong.
Ametengeneza video ambayo imefanya mpaka audio tuione kali. Na naweza kusema kwamba Diamond Platnumz amejitahidi ku maintain ile longevity yake kuliko msanii yoyote unayemfahamu katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Ana miaka 16, Baba Levo anatuambia. Ana miaka 16 katika muziki wa Bongo Flava. Lakini ni kwamba mambo anayoyafanya unaweza kumuita mchawi. Unaweza kumuita mchawi kwa sababu kwa jinsi ambavyo anajituma na kuhakikisha kabisa kwamba analeta ile ladha ambayo kiukweli ilikuwa inatakiwa kabisa watu waipate. Sasa huyu Mr. Pimbi anasema kwamba uchawi wa Diamond huu hapa. Video ya Notizana akaonyesha kila kitu na akazungumzia maneno ninayozungumza mimi kwamba Mondi kiukweli amejitahidi kuleta kitu cha tofauti na watu inabidi waamke wajue nini wanachotakiwa kukifanya. Wasanii wa Bongo wachache sana ambao wanajitahidi kutengeneza video kali, lakini swala la video linahitaji budget kubwa sana, na budget za mziki kiukweli kimsingi sio mchezo, kwa sababu unataka video yako ishutiwe wapi, unatakiwa walipe wale characters katika video, na pia unatakiwa mlipe director. Kwa hiyo si tu yenyewe, yani kazi tu nzima, acha kumlipa tu director, unakuta inagharimu milioni 40, milioni 30. Director anahitaji milioni zake 20 au milioni 10 let's say. Unaona kabisa kwamba ni kazi ambayo kikweli mwingine anaona hapana, hapa anaenda kupotea na hapa anaenda kufilisika, na wengi ndio maana tunaona kwa upande wa Baba Levo anasema kwamba wasanii wengine wasiige. Ukimwiga Diamond unafilisika. Yaani ukimwiga Diamond unafilisika kwa sababu amejitahidi sana. Naomba nikusomee maoni ya mashabiki ambao wamejitokeza kuhusiana na uchawi ambao Diamond Platnumz ameonyesha. Mmoja kaandika kwamba Diamond amejaliwa creativity kubwa sana, ndio maana hata producers wakifanya nyimbo naye wanakuwa kubwa. Nilikumsikia director mmoja alisema waki location Diamond kuna muda anashauri nini cha kufanya. Pia kingine, Simba huwa anakagua video peke yake kabla haijatoka na kumrekebisha director nini cha kubadilisha na kuweka, na hisi hiyo umakini ya kazi ndio wasanii wengi hawana, wanabaki kumlaumu tu Simba. Sifa moja ambayo watu wasanii wenzake huwa wanampa Diamond ni kwamba hajawahi kuridhika, always yuko henga. Hata ukimpa collaboration ya Idi atakamia tu, maana anajua nafasi yake ni kubwa na jina ambayo alitengeneza kwa gharama kubwa. Kwa hiyo kuna wakati Diamond huwa anakagua video zake yeye mwenyewe, yani hategemei mtu yoyote kuweza kumsemea kwamba au labda hii ngoma tayari tuililize. Hapana, anakaa anaikagua, jamani, hebu angalieni haina makosa yoyote, wanaangalia. Maoni mwingine mmoja kaandika pesa pia ni mhusika, anajua kuwa director ni yeye, video lazima baadhi ya video na location na usiku pia pesa nyingi, wasanii wetu wengi wanachungulia pesa. Kwa unachungulia pesa kwenye mfuko na hesabu na unampa director, lazima alipue kazi kwa sababu anajua anachokifanya. Mwingine anasema Diamond anajua kuvaa husika na pia ni kama anagharamia. Kwa hiyo sometimes anagharamia hadi nguo, mavazi, location analipia, kwa anajua ni kitu gani ambacho anakitaka. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.